Ulikuwepo kwenye kikosi cha Simba cha wakati kinashinda 5-0 dhidi ya Yanga na ulikuwepo Yanga, sasa hivi upo Yanga wakati Yanga inashinda 5-0 mbele ya Yanga. Experience ikoje? Umesha experience ushindi wa 5-0 na 5-1?
Mchezo wa mpira yote linatokea. Mchezo wa mpira yote linatokea. Mimi na furaha yangu kubwa tuseme ni kuwa kwenye historia ya namna hiyo. Hiyo ni furaha yangu kubwa iliyokuwepo. Kwa sababu Simba na Yanga kufungana goli 5 unajua ni mara chache sana. Ndio maana zinakuwa zinabaki historia ambazo zipo zinakuwa endelevu mpaka hivi sasa.
Na watu wengi wakati wakiamini kwamba Mkude kachoka, Mkude ana prove watu wrong. Nini ambacho inawezekana maneno ya watu yanakupa energy ya kufanya vizuri na kuwa bora zaidi?
Mwisho wa siku mimi ni kazi yangu. Mimi siwezi kumsikiliza mtu anayeamua kusema chochote kuhusu mimi, yeye aseme. As long as usiniguse tu. Hata ukikaa pale ukinitukana mimi sina neno. Mwisho wa siku nafahamu ni kazi yangu, kwa muda wote mimi najiandaa kwa ajili ya kucheza.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kufanya maamuzi ya kutoka Simba kwenda Yanga, sehemu ambako Simba uliishi zaidi ya miaka 10 na unaenda sehemu ambayo ni wapinzani na wewe watu walikuwa wakikutabiria kwamba pengine ni miongoni mwa malegend wa Simba kwa sababu ni sehemu ambayo imekukuza na kukulea.
Mpira mimi ni kazi yangu. Kama nimeweza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, sometimes hata baba yako na mama yako unaweza ukawaacha. Kwa mwisho wa siku hii mimi ni kazi yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo kwangu. Nimemaliza Simba, Mwenyezi Mungu ndiye alivyonipangia niseme. Sasa hivi niko Yanga. Kwa hiyo sasa hivi mapenzi yangu tena yapo Yanga.
Maisha ndani ya Yanga yakoje tofauti au ukilinganisha na Simba?
Hakuna tofauti kwa sababu ni watu wale wale kila siku tunakutana. Hakuna mtu, kwa sababu kama leo hii Aucho anacheza yuko Yanga, mimi niko Simba, tunawasiliana. Si Chama huyo katoka tena Simba kaja Yanga, ni watu ambao tuko pamoja. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazingira tofauti.
Na tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Pengine una utazamaji mchezo huo kwa sababu sasa hivi uko upande mwingine. Maandalizi yake yanakuaje na wewe binafsi kama mchezaji unajiandaje kuhakikisha kwamba unafanya vizuri na kuisaidia timu yako kupata matokeo ya ushindi?
Mwisho wa siku hiyo ni kazi ya mwalimu, kwa sababu siwezi kujua kama nitacheza au sitocheza. Mwalimu ndo anapokuwa na wachezaji anafahamu nani anaweza kwenda kuanza kwenye mchezo ule. Lakini mchezo wa dabi ni kama mechi zingine, ni kawaida tu. Sidhani kama kuna ugumu kucheza dabi. Sasa sijajua mtu anapokuwa anaingia pale pressure yake, lakini mimi binafsi yangu naona ni kama nacheza na Ndanda. Kama nikiwa Yanga na sasa hivi nacheza sijui na Simba, naona kama nacheza labda na Mtibwa, ni kawaida tu.
Na mechi za dabi binafsi, kwa sababu umecheza mechi nyingi, pengine ndo mchezaji ambaye unaongoza kwa kucheza dabi nyingi. Inakuwaje joto lake uwanjani, pengine mashabiki wanavyochukulia ni tofauti na uhalisia uwanjani?
Ndio kama nilivyosema mwanzo, unavyotumia akili yako ndio wewe mwenyewe unaanza kufanya kile ndani. Watu ni wengi kwa sababu ni timu mbili zinacheza timu kubwa. Na nadhani ni dabi sijui ya tatu sijui ya nne kwa ubora Afrika, nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo yani wewe unavyojituna akili yako unaingia ndani pale kwenda kucheza ni wewe tu mwenyewe, lakini sidhani kama kunakuwa kuna utofauti na mechi zingine, ni hivyo.
Okay. Pengine mara nyingi unakosa baadhi ya michezo, lakini unapopata nafasi unaonekana kuwa na kiwango kikubwa zaidi kwenye 90 za mchezo husika. Pengine kipi ni siri ya hiko ambacho unakifanya uwanjani licha ya kuwa na kutopata game time ya kutosha?
Mwisho wa siku niseme kwamba mimi ni kazi yangu. Kwa muda wote mimi nakuwa niko tayari kwa ajili ya kucheza. Hakuna kingine zaidi ya hicho.
Yona, pengine kucheza dabi nyingi ndio kunakufanya uzoefu ambao unao ukafanya kuona dabi kama ulivyozungumza ni mchezo wa kawaida tofauti na wachezaji wengine ambao wanaingia na pressure.
Ni kama nilivyosema mwanzo. Hebu leta na swali lako.
Uzoefu ambao unao wa kucheza dabi nyingi pengine ndio unaokufanya ukaona dabi ni rahisi kama michezo mingine tofauti na wachezaji.
Kwa sababu nimecheza ni kweli kutokana na nimeshazicheza dabi nyingi na sasa hivi nadhani kama nikienda na hii inakuwa na 34. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana nasema ni kawaida tu.
Yeah. Unaweza kushare msimu wako bora zaidi ukiwa kama mchezaji kwenye timu zote ambazo umepita? Ulikuwa ni msimu gani? Yeah.
Msimu wangu bora ni 14, 15, 16.
Okay.
14, 15, 16 kwa msimu kwangu ulikuwa msimu bora sana.
Kwa nini umeuchagua huo?
Kutokana na mazingira. Kwa sababu mchezaji mpira sidhani kama unaweza ukaenda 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 kafika time unakwama, lazima utaporomoka.
Okay.